Ndugu zangu wa bonde, Wizara ya Maji, kuitwa kwake Wizara ya Maji ni uwepo wa rasilimali za maji. Rasilimali za maji zisipokuwepo, hii Wizara ya Maji itaitwa Wizara ya Ukame. Hebu wewe, kwani kazi majukumu ya mtu wa bonde, hebu nipe majukumu matatu.
Ni kuhakikisha kwamba maji yana flow katika direction yake.
Sasa je, haya yana flow katika direction yake?
Mheshimiwa, maji tunavyoona hapa, hii accumulation, yani mrundikano haya matakataka ambao umesababishwa na shughuli za kibinadamu huku juu, unapelekea sasa maji yanapita, lakini yanapita kwa shida. Hii kiu inayokuja
Wewe unachokisema hichi ni sahihi?
sio sahihi mheshimiwa.
Sasa mimi ninachokisema, watu wa bonde mkubali kufanya kazi.
Sio sahihi. Sawa mheshimiwa.
Watu wa bonde mkubali kufanya kazi.
Kazi. Sawa mheshimiwa.
Hatuwezi kwenda mwenendo huu hapa. Kwa hiyo haya ambayo tuliyoyaona lazima mto huu usafishwe haraka.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa vizuri? Mto lazima usafishwe na urudi katika mtiririko wake. Kwa hiyo kipimo cha mkurugenzi wa bonde ni kuhakikisha flow ya maji kwa maana ya mito ipo katika hali yake ya utiririshaji maji, ni kuhakikisha rasilimali ya vyanzo vya maji. Mkurugenzi ambaye wa bonde kutwa unashinda ofisini na suti, unachezea laptop Januari mpaka Desemba, wewe hutufai. Mkurugenzi wa bonde ambao unajiita mkurugenzi wa bonde, hata chanzo chako cha maji hukijui. Hatuwezi kukubali. Wakurugenzi wote wa mabonde, tunapozungumzia swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jambo shirikishi. Lazima ushirikishe watu waliokuwepo katika jamii husika. Jamii ipo, ukishirikisha utafanikiwa, usiposhirikisha utakwama. Kwa hiyo mito yote ambayo ina ni vyanzo vya maji lazima ikaguliwe.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.